Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwanza nimesema niombe sana bodi ya ligi, hususan kamati ya masaa 72. Kabla tujazungumza hayo nilizungumza, kanuni ziliwekwa kwa sababu ya kulinda mpira kwa maslahi mapana ya taifa hili. Wakasome kanuni ya 46 kifungu kidogo cha 10. Ally Kamwe anastahili kupewa adhabu kama kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans, sio mimi.
Hebu irudie kidogo.
Kanuni ya 46 kidogo kifungu kidogo cha 10. Ally Kamwe kama kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans ameukosea mpira.
Kwa nini?
Ukisoma ile kanuni haitoi option yoyote kwa kiongozi wa mpira kumshutumu mwamuzi hadharani kwa wazi wazi. Ziko taratibu ambazo yeye kama kiongozi alipaswa kuzifuata kuliko kile ambacho alichokifanya. Lakini niseme Jadu, walijiita walisema wao hawaogopi. Wakaona alifai wakajiita gusa achia, klabu bingwa kaaga. Leo wameweka na msemo mwingine unaitwa Malalamiko FC. Lakini kibaya zaidi wanajaribu kwenda kutengeneza propaganda, kwenda kuchafua mpira na watu wa mpira. Sababu neno la Kiingereza mnasema no research no
No right to speak.
Shida ndio hiyo. Wanawatuma vijana ambao hawafanyi research wanakurupuka. Wenye haki ya kupigia kelele waamuzi tulipaswa ni sisi Simba Sports.
Kwa nini?
Lakini kwa sababu sisi Simba ni wakubwa tumeshamachua, hata kulalamika hayo. Sisi tunakwenda kucheza mpira kwenye pichi, tunaamini sheria ikienda kufanya kazi na zinakwenda kufanya kazi, tunakwenda kupata nini? Matokeo. Jadu, nisikilize. Mara nyingi huwa sipendi kusema, lakini kwa sababu wanachokoza kusema nasi lazima tuseme. Kwa sababu hili ukipata mafanikio, hii ndo maana halisi ya baya bwela. Mechi 15 za Dar es Salaam Young Africans, waamuzi 7 ndio wamechezesha. Mechi 15 waamuzi 7 ndio wamefanyaje?
Mechi 15
Wamechezesha.
kwa kumsaidia
Mechi 15 za Simba waamuzi 12 wamechezesha. Na angalia Jadu, niwaambie Watanzania wajue, kwenye mechi 15 mechi 7 za Yanga wamechezesha waamuzi wawili.
Tafsiri yake?
Maana yake nini?
Maana yake Dar es Salaam Young Africans kuna waamuzi wao wanatembea nao kwenye mechi. Mechi 7 brother, waamuzi wawili. Sizungumzi kwa kuropoka, na research na hakuna mambo yote anaweza kuja kukaa kama mimi kwenye kamera akasema Kisugu muongo.
Hayupo.
Dodoma Jiji na Dar es Salaam Young Africans, nani mwamuzi? Sema Ndalijige.
Nani?
Ndivyo sivyo?
Nani?
Alijige si mnamuita sio Ndalijige ndio huyo huyo. Nenda kaangalia mechi ya Azam na Yanga, nani mwamuzi? Nenda kaangalia mechi ya JKT Tanzania, nani mwamuzi? Kwa nini wanatembea na mwamuzi mmoja? Au wanataka nasi tuseme?
Kwani Kisugu waamuzi wanapangwa na nani kuchezesha mechi?
Sasa nendeni mkamuuliza Ally Kamwe analalamika kuandika barua waandishi, mkiniuliza mimi mnanionea, mimi nakuja kuwatetea waamuzi kwamba wanafuata sheria 17 za mpira wa nini? Wa miguu.
Kwa hiyo hapo utasema Yanga
Na hapa nilikuwa naonyesha mimi nilikuwa naonyesha namna ambavyo watu wanapaswa kulalamika ni sisi,
Okay. Sio wao.
sio wao.
Okay.
Wanaandaa vijana wao, wanatengeneza propaganda na kuleta taharuki kwenye mpira. Nina ushahidi, kuna kikao kimekaliwa, wakawatuma vijana wao kuja kutengeneza sitofahamu katika mpira. Sisi watu wa mpira hatutakubali, tutapambana nao.
Una ushahidi?
Ndio wapo.
Lakini wao wanacholalamikia attempt za Mpanzu hasa hasa kwenye penati hayakuwa makosa ya kibinadamu kwa upande wao.
Kabla hujalalamika kwenye penalty, mnalalamikia nani? Azizi Mapenzi anakosa. Wao kama wanapewa penalty wanakosa, wanalalamikia sisi, wanamlalamikia mwamuzi, hawapewi penalty. Lete historia kwenye klabu gani kwenye ligi ya NBC kwa mwaka huu? Dakika 90 penalty mbili, timu gani imepata? Timu gani kwenye ligi ya NBC? Ni Yanga. Sasa kama wanapewa penalty, kama wanakosa, wanamtaka mwamuzi akafunge.
Na wewe uliziona sisi zilikuwa halali lakini.
Zote penalty halali, na ndio maana waamuzi wao waliopewa dhamana wamekwenda kufanya maamuzi, na penalty sio kuwa halali, maana yake kamati ya saa 72 ndio ukirejea katika kile kifungu cha 46 kifungu kidogo cha ngapi? Cha 10. Umeelewa vizuri? Pale kamati ya masaa 72 ndio inatakiwa kwenda kufanya nini? Kazi yake. Wao ndio wenye mamlaka kwenda kutafsiri. Kwa sababu mpira, ngoja niwaambie watu, kuna taratibu moja ndogo sana. Mwamuzi, kuna watu wako nje wanamfanyia assessment juu ambavyo mchezo unafanyaje, unavyoendelea.
Mwamuzi huyu kazi yake kwenda kupeleka ripoti kwa kamati iliyomtuma. Leo Ally Kamwe ndo kamati. Ally Kamwe ndo kamati. Hao wamezoea kunyonga, tumewaambia mwaka huu mkinyonga nasi tunanyonga. Mkichinja nasi tunafanyaje?
Na sisi tunachinja
Miruzi imeanza kupigwa na itapigwa sana mwaka huu.
Kisugu, umezungumzia namna ambavyo waamuzi wapo sahihi kwenye maamuzi yao, na hapo umetaja hata penalti zile ni halali.
kubwa sana safari hii.
Kwa mechi hizo ambazo umezitaja na hao waamuzi wawili kuchezesha mechi zote hizo za Yanga, maana yake wanaowateua ama kamati ya waamuzi iko sahihi pia.
Mimi sijalaumu kuteuliwa waamuzi kuchezesha hizo mechi. Nilikuwa natolea mifano kama swala la kulalamika, tungelalamika sisi. Kwa sababu ndani katika malalamiko yao wanasema kuna waamuzi maalum Simba wanatembea nao. Ndivyo sivyo malalamiko yao? Ndivyo sivyo? Kwa hiyo kama waamuzi, mimi nimetoa mfano wao waamuzi wawili na watatu, lakini kuna mwamuzi mechi nne Arajiga kachezesha, hawezi hata mwenyewe kukataa.
Anachezesha mbili.
Mimi na ushahidi.
Bwana anaitwa Arajiga.
Mimi Mzalamu niache hivyo hivyo, kama hujanifahamu niache hivyo hivyo niseme. Wewe fikira yako Wanyaturu hapa nilivyoongea ndo Mzalamu sasa. Lugha tofauti shehe. Kuna Mudi na kuna Mohamed. Wewe unasemaje?
Baba, mnajivunia Elie Mpanzu, gari imewaka, mnajivunia?
Moja katika wachezaji bora kabisa. Na niliwahi kusema kuongea na nyinyi waandishi wa habari. Katika wingi bora Afrika Mashariki na Kati, unamtaja Elie Mpanzu. Winga moja bora kabisa. Mimi naamini yako makubwa anakuja kuyafanya. Na moja ya vilio hivi, moja ya kelele hizi, watu wanavuta taswira. Hiyo machi, hiyo machi, hiyo machi, hiyo machi. Huyu Mpanzu moto umewaka huyu. Inakuwaje?
Wewe hujasikia wao?
Wanatafuta pa kwenda kujifichia.
Wao wanasema mkimsema Azizi Mapenzi atakosea mechi zote, si machi 8. Dadeki.
Kwani level wale yule yule?
Najua siku hiyo.
Sawa, bana, wajina wako sasa Ally Kamwe yeye amesema
Rashid unanikosea, badilisha.
wajina wako Ally Kamwe.
Mimi sio jina wangu, mimi naitwa Ali, yule anaitwa Alphonse.
Sawa, huko huko. Anasema yeye kwa maelezo yake anasema haki pamoja na kwamba inachelewa lakini huwa inapatikana, na anasema haki haitapatikana sehemu yoyote, wao wanaisubiri sana Machi 8 ndipo haki itakao kwenda kupatikana.
Sisi bwana hatuna haja na Machi 8.
Kwa hiyo katika klabu bingwa barani Afrika kule haki kulikuwa hakuna. Shida iliyokuwepo, ogopa sana ukiwa ukikimbizwa sana, ukaamini kwamba jani la mua naweza nikajifichia watu wasinione, panakuwa shida. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi ukajifichia kwenye mti wa nini? Wa mua. Ali kuna sehemu anataka ajifichie. Ali aelezee kweli kwa nini Yanga wametolewa katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini Yanga wametolewa katika uwanja wa nyumbani?
Kwani
Kwa nini Yanga wametolewa wamekosa zaidi ya bilioni 2 na milioni 200? Wao wanatafuta kichaka cha kujifichia.
hakuwahi kusema kwa nini wametolewa?
Wale wako kumuuliza? Wale wako kumuuliza je?
Bwana, tuko Babati hapa Kisugu.
Najua tuko Babati, ili jadu wewe alikuhusu linamhusu Rashidi. Mungu aliwahi kuongea kwenye Biblia wale wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Yule sasa yumo. Wewe jadu humo lakini wewe humo. Wewe humo.
Bwana Isa Katamba hapa sana sana sababu mchezo wenu ni kesho kutwa tarehe 6 Kisugu.
Sio mimi.
Pia ili tulizungumzie. Mmepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Young Africans. Isa anasema mchezo wenu wa pili kupoteza ni Tanzanite kwa raha. Kipindi mnacheza naye baadhi ya wachezaji hawakuwepo, hivi sasa wapo. Yupo pale Profesa Mtenje Juma Albano kutokea Tanga, Tanzania.
Kwanza mimi nimpongeze sana Isa. Isa ni mdogo wangu. Na mmoja katika vijana ambao nakubali wanajua kuchapa kazi Isa. Lakini Isa kilichomtoa Dar es Salaam kumleta Babati kuwa msemaji wa Fountain. Kama anapokosa kusema, maana yake hana sababu ya kukaa wapi? Babati. Kwa hiyo moja ya kusema ni moja kutekeleza wajibu wake. Lakini ubora wa Simba na ukubwa wa Simba Isa anaujua. Mimi nawaambia siku zote wanadamu nawapa tahadhari. Mungu ametumba katika umbile, ametupa viungo vingi sana. Viungo viwili hivi havikubaliani, mdomo na nafsi.
Okay. Haviendi sambamba.
Haviendi sambamba, mdomo na nafsi. Mdomo wa Isa unasema kwamba Fountain kesho na kesho kutwa anapata nini? Lakini nafsi ya Isa inajua kwamba Fountain anafunga.
Inamsuta.
Sasa mbona wamsemea na haujui nafsi yake?
Mwite Isa, mimi namjua. Ubora wa Simba nani asiojua?
Anaujua, Isa anaujua.
Nani? Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tunawaheshimu sana Fountain. Na sio Fountain tu. Yoyote anayoshiriki kwenye ligi ya NBC sisi tunamheshimu. Lakini hatutengenezi nafasi ya kwenda kuogopa. Na dhamira ya mwaka huu Isa anatakiwa ajue, anatakiwa ajue. Dhamira ya mwaka huu Simba tunataka vitu vingapi?
Vitatu Jadu. Kitu cha kwanza tunakiri ufalme wetu umepotea kwa miaka mitatu, tunahitaji kurudisha. Maana yake kuwa mabingwa wa ligi ya NBC.
Okay.
Msimu huu.
Kitu cha pili tunachofikiria, kwa nini ubora wa Simba na ukubwa wa Simba tunashiriki shirikisho? Watu wa Simba tunaumia, tunajua maisha yetu yako klabu bingwa barani Afrika. Sio vizuri? Lakini cha tatu tunataka kuonyesha kwamba sisi ndio wakilishi pekee katika mashindano ya kimataifa, hususan katika ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati. Vyote hivi kupatikana wake, maana yake lazima upate matokeo katika uwanja. Leo hii kwenye mzunguko wa kwanza tumepoteza mechi moja dhidi ya mtani wetu Dar es Salaam Young Africans, mechi ambayo kila mwana Simba hataki kuikumbuka kwa sababu anajua kwa nini ile mechi imefanyaje. Sisi tunachoamini wana Simba, katika mzunguko wa kwanza tulikuwa haki ya kupoteza kwa maana ya suluhu ni mechi ya Coastal Union ya Tanga. Lakini Jadu weke klipu, Rashidi hifadhi klipu, mzunguko wa pili Simba hatosuruhu na wala hatofungwa. Maana kwamba wakati mzunguko wa kwanza tunajenga nyumba ilikuwa katika floor. Ndivyo sivyo Sheikh? Unajua sisi tunajenga Simba eh?
Hebu rudia kaunti hiyo kauli yako hiyo.
Ngoma ilikuwa floor.
Hiyo kauli yako hiyo.
Kwa hiyo floor tunasogeza juu kwa juu, tunapiga bati. Sasa ukishafika mahali kupiga bati nyumba itakuwa imekamilika kidogo 90%. Ndio Simba ambayo hivi sasa inaonekana.
Bado mnajenga.
Sisi tunatengeneza timu Sheikh.
Bado mnajenga. Na mnashinda.
Sasa unasema wewe Sheikh, kwani Simba anashinda? Sisi tunatengeneza timu, na mimi nawaambia wana Simba wote wanajua kwamba Simba hivi sasa bado Simba inafanyaje? Inatengenezwa. Lakini moja ya watu waliotushawishi sisi tuamini Simba inatengenezwa, na sisi tukaamini tukawakubali, ni nyinyi waandishi wa habari. Na mlikuwa mnasema kwa sababu mlikuwa na sababu ya msingi, mnasema kwenye klabu pekee iliyoingiza ingizo jipya la wachezaji zaidi ya 12 ni Simba Sports. Sisi tukasema akina Jadu na akina Rashid wanasema kweli, ngoja tuungane nao. Nyinyi mkisema Simba inajengwa lazima nasema leo mmebadilika, mbona inajengwa napata matokeo na niuliza vipi?
Mnapata matokeo nyinyi. Mnajenga timu kila siku.
Tunajenga timu. Tunajenga timu.
Kila siku.
Lakini tuko serious. Niwaombe sana wana Babati, hususan wana Simba. Moja ya sababu ya Simba kupata matokeo ni sisi mashabiki wa 12 katika uwanja. Ili kesho tupate matokeo mazuri, maana yake lazima tuko katika uwanja kuja kutoa support kwa wachezaji wetu. Kesho kutwa.
Kesho mtani wako.
Sio maana vizuri? Kesho kuna maigizo bwana wewe.
Bwana kesho.
Maigizo hayo chama tuzungumzie mpira Sheikh.
Morrison. Bado maigizo.
Da pale KMC.
Nasema hivi, tuache bwana maigizo bwana wewe, tuzungumzie mpira Jadu bwana wewe.
Mdogo wake Morrison. Jaribu kuheshimu mpira Kisugu.
Nasema hivi, mpira mimi nauheshimu na ndio maana niko Babati nimekuja kuangalia burudani. Mimi kwa akili zangu hizi siwezi kukaa Dar es Salaam. Anayewakilisha mashindano ya kimataifa anacheza Babati. Nakuja huku kwanza.
Kwa kesho hamna mpira.
Maigizo. Mpira kwa kesho kutwa hapa.
KMC pale kuna maigizo.
Si mtakuja kuniambia kesho nitafuteni kwa nini nimesema maigizo. Kwa hiyo niwaombe sana wana Babati, hususan mashabiki wa Simba. Bahati nzuri mimi asubuhi leo nipata bahati ya kuongea na Shomari Kapombe, pata kuongea na Mohamed Hussein Tshabalala. Kikubwa ambacho aliniambia, Kisugu chukua nafasi hii, nenda kawaambia wana Simba hususan wana Babati waje kesho kuona burudani katika uwanja. Wanasema kesho kutwa, wanasema wakiingia kwa wingi wao kazi.
Mbona unahitaji sana kesho?
Naam?
Mbona unahitaji sana kesho?
Unajua mzunguko mkubwa shehe, familia. Wewe unajua tumetoka huko Tabora, nini unaona kama kesho kama mbali, wewe unajua bwana.
Natamani ifike.
Kwa hiyo wanaombwa sana sana mashabiki wa Simba kesho kutwa kuja katika uwanja kuwapa support, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi na mimi nitapata matokeo mazuri.